Unaangalia.
Marhaba, mnaendeleaje? Niambie kamanda.
Safi, shikamoo.
Marhaba.
Karibu sana.
Asante, unaendeleaje?
Salama tu, namshukuru Mungu.
Na hiyo kazi utaifanya mwenyewe?
Na nyinyi mmekuja kunyoa au unaangalia movie?
Hapana, ataifanya baba pamoja na Uncle Suraj, lakini na mimi nitashiriki kwa kiasi kikubwa.
Marhaba.
Na hiyo mikakati utaipata vipi sasa ili kuweza
Mambo yetu yakoje?
Ah, see yako nzuri na wewe unaona
kufanya hiyo kazi?
Wataipata humu humu.
mabadiliko zaidi ya angalau.
Nahitaji Suraj aje humu ndani nimwelekeze jinsi ya kufanya.
Zaidi angalau.
Aje humu?
Sasa utaboreshaje ili maana ndo tutakuwa tunakuja hapa kupata huduma na tutangaze huduma yako, watu wameshajua kwamba hapa kuna By Necha Saloon.
Sasa ni kiasi
Tunaona siku zile nilivyotoka watu hawajapiga hodi.
wengi wengi wanakuja kutoka mbali.
Kwa hiyo inabidi uboreshe boreshe, si ndio?
Sasa ni kiasi kilichoniachia niboresha, niweka kananilika board kaonua na waita.
Inabidi uboreshe zaidi ili hata mtu kama anakuja unamwambia unalipa ziada kwa sababu ya huduma unayoiona, aone kile anachokiipa kinaendana na huduma,
Ndio.
si ndio? Uliniambia ile ya miezi 6, nikakuahidi nitakusaidia.
Ndio.
Sasa nimekuletea hiyo hela ya miezi 6. Ulisema 180.
Ndio.
Hii moja. Hiyo 180 na kuongezea na 20 bonus. Ila uboreshe boreshe nani yako. Sawa? Kwa hiyo inakuwa 200,000. Sawa?
Nashukuru mheshimiwa.
Basi taendelea kutembelea.
Asante kabisa.
Lakini hii brand yako ya By Necha Saloon jina hilo hilo na unalitunza hilo ndo chata yako hiyo.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Hivi na historia yake. Kwa nini uliita By Nature?
Ndio. Kwa sababu kuna mtangazaji mmoja wa redio Karagwe kwa anajiita hivi, mimi nilimpenda jina lake nilipenda, nikaamua nitumie hiyo.
La By Nature. Sawa. Basi tunakutakia majukumu mema.
Nashukuru mheshimiwa, karibu tena.
Asante.